Assalamu alaikum, karibuni leo kwa futari yetu. Hivi ndio tuliletewe omena na tukasema tunazichangamkia hii design. Mi nikakausha omena zangu na samaki zangu, mi hata sikutaka kujua ni nini na nini. Kuna hizo samaki kubwa, kuna omena ama dagaa, nikasema nitazi fry zote, then tutengeneze kakitu hivi tukule na ugali. Guys, mi nilipika tu venye ninajua, nikaeka hizo tuvibamia tudogo, nikaeka kitunguu na nikaweka dania na nyanya na nikaeka Maggi. Maggi ni kama Royco cube. Nikazipika huku haraka haraka, yani unazipika ile haraka. Yani hata time ya kupika hizi vyakula zako hakuna, time ni ya kupika zile zingine. So mi nikazifry hivyo, ndio hivyo zikakaa ni kama zimeungua, lakini bado mi nikaendelea, nikakaranga vinyanya vyangu, nikarudi nikaeka Maggi, then mi nikatengeneza mamboga zangu na nikaeka pilipili hoho. Mi nikazipika tu hivyo kiukalongo kalongo, na guys zilikuwa tamu. Hii ndio nilikula saun usiku. We, nakwambia nilikula ugali mpaka nikasikia nikajiona mpaka ni kama niko Kenya. Na nikaeka kinini, nikaeka nazi. Hiyo ni ile nazi ya kusaga. Mi nikaeka juu ako tu ndio kalikuwa kamebaki. Nakwambia zilikuwa tamu, tulikula huku wote na mzungu mwitu. He, zilikuwa tamu, lakini kanini kangu, kanazi kangu tu ndio kalikuwa ni kadogo. Yaani kalikuwa kadogo kabisa, but zilikuwa tamu ajabu. Yaani zilikuwa tamu. So mi hivi ndio nikapika na nikakula ugali, yani nika feel like niko Kenya. So I wish ningekuwa nakula hivi kila siku, but ndio hivyo tu. Haiwezi kapatikana kila siku, but mi hivi ndio nilipika kiukalongo kalongo haraka haraka na tukakula, na ilikuwa tamu vi ajabu. By the way, vibamia na dagaa, ukipata tu zile dagaa mzuri, wacha hizi zenye zimewekwa zimehifadhiwa sana huku, upate tu dagaa na vibamia, yani kila kitu ikuwe fresh, bamia zikuwe fresh, dagaa zikuwe fresh, eh? Then kuna tupilipili twingine hapo hivyo tunakuanga tu colors. Guys, inakuanga tamu sana. Mimi sikuwa najua kama nini. Sikuanga najua kama vibamia inaweza pika omena. Guys, ilikuwa tamu sana. Karibuni sana kwetu na muwe na Ramadhani nzuri. Tufunge na msisahau kucontrol sukari level yenyu. Ujue hizo vibamia ni nzuri pia kwa kucontrol sukari. Kwa hivyo kama umekula hivi, unakuwa pia umekula vi healthy sana. Mbarikiwe na tuwe pamoja.